Kipindi hichi tumekuwa tukifanya operation mbalimbali. Nataka niwape taarifa kwamba tunao wahujumu uchumi ndani ya Zanzibar waliokuwa hawapendelei mema Zanzibar yetu. Ndani ya kipindi cha mwezi huu tumekamata magunia 40. Siku ya kwanza yalikamatwa magunia 9. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Micheweni kwa kushirikiana na mkoa, lakini pia kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Wete. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni juzi Ijumaa, usiku wake tulikamata magunia 11 marumbeta ambayo yana kilo hayapungui 97, 98. Lakini siku ya pili ile Jumamosi ambayo hizo karafuu ndo zilikuwa zishakuwa geregere ya kuelekea pwani, tumekamata magunia 20. Jumla yake atakuwa ni magunia mangapi? 40. Magunia hayo 40 yanapelekwa nje ya nchi. Ni kudhoofisha uchumi wa Zanzibar. Karafuu ndizo ambazo zinatupatia fedha za kigeni. Fedha hizi ndio zinazotusababishia sisi kuingia ubia na wenzetu kufanya miradi mbalimbali. Ndugu zangu, naomba tusifumbie macho vitu hivi. Tukivifumbia macho vitaweza kutuletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo gunia moja lina kilo 98, 97. Magunia 40, pigeni calculation mtapata kilo ngapi? Tumeelewana vizuri? Hizi ni karafuu ambazo zinatoroshwa. Kamishna, nikuombe, ulituahidi kutusaidia mafuta. Nikukumbushe leo hii tusaidie, kwa sababu lengo letu pia tukiendelea kufanya operation hizi zitatusaidia hata na sisi, kwa sababu tunakwamua yale ambayo kwetu sisi kidogo yana vikwazo, na lengo letu ni dhamira njema kabisa. Na tunasema haya kwa sababu magendo yanasababisha kupoteza pato la kodi. Hii ni jirani kabisa kwamba ukienda magendo unapoteza hisia ya kodi, kwa sababu kama tulikuwa tukushanye hapa tupate fedha za kigeni tuuze, ina maana kwamba tunakosa kuuza, zinapelekwa nchi nyingine, wanafaidika nchi nyingine, wakati nchi yetu ndio ilozalisha karafuu. Ndugu zangu na viongozi mbalimbali, nimesema niyaeleze haya kwa ufupi kwa sababu tunataka kupewa mafunzo haya ambayo lengo lake na dhamira yake ni kusaidia kulipa kodi kwa Wazanzibari na wale wafanya biashara ambao wanamiliki majengo. Nitoe wito, niwaombe sana ndugu zangu, tujitahidini. Hii ndio Zanzibar yetu, tunatakiwa tuitunze kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tukifanya hivyo itakuwa tumeisaidia serikali yetu, lakini tumejisaidia na sisi wenyewe.